Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kongamano hili kuenzi maisha na mafunzo ya hayati Maalim Seif. Nawapongeza kwa uamuzi wao mzuri wa kutunza kumbukumbu nzuri ya maisha ya hayati Maalim Seif kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Nasema hivyo nikijua kuwa watu aina ya Maalim Seif ni nadra kutokea katika maisha, jamii na vizazi. Busara inatutaka tuhifadhi kumbukumbu zao ili ziendelee kufaa vizazi hadi vizazi. Nimependezwa pia na chaguo la maudhui ya kongamano hili la kwanza inayosema Maalim Seif, umoja na maridhiano katika ujenzi wa Zanzibar na Tanzania mpya. Ni maudhui sahihi kwa wakati sahihi. Kama liko jambo ambalo linampambanua hayati Maalim Seif kwa usahihi kabisa, basi ni uthabiti wa misimamo yake na utayari wake wa kutafuta maridhiano pale inapotokea kusigana kwenye misimamo na kutofautiana katika jambo analoliamini. Maalim Seif aliifanya kazi hii kati ya chama chake na chama kingine, lakini hata ndani ya chama chake. Hii si sifa ya kawaida kwa wanasiasa na viongozi wengi duniani. Utakubaliana nami kuwa mara nyingi, hasa katika nchi zetu zinazoendelea, wanasiasa wakitofautiana, kinachofuata ni vurugu, na vurugu hiyo haishi. Taswira hii hujitokeza hapa kwetu, lakini akiwepo mtu kama Maalim Seif, vurugu hukatika na maridhiano yakaendelea. Hii ni kwa sababu ama hakuna uthabiti katika misimamo ya hao wanasiasa wanaoendeleza vurugu, au hawako tayari kutafuta maridhiano na wanaotofautiana nao. Sisi tuliomfahamu hayati Maalim Seif tokea akiwa kada na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, tulimfahamu Maalim Seif na hilo kwamba pale alipokuwa na misimamo tofauti hakusita kujipambanua nayo, ingawa alikuwa tayari kuzungumza. Tena wakati huo tukiwa katika mfumo wa chama kimoja, lakini bado alikuwa akisimama na misimamo yake. Alipingana kwa hoja bila kumtusi mtu au kumdhihaki mtu wala kugombana na mtu. Hakuogopa gharama za kusimamia alichokiamini. Maalim Seif aliendelea kuwa yule yule hata alipohamia upinzani na kuasisi Chama cha Wananchi CUF baada ya kuanzishwa kwa mifumo ya vyama vingi vya siasa hapa nchini kwetu. Tuliomfahamu tuliendelea kumuona akiwa yule yule alivyo, hata pale ambapo tulitofautiana naye misimamo juu ya mambo kadhaa kuhusu siasa za nchi yetu, bado heshima na uwalimu wake ulibaki kwa watu wote. Mara moja nakumbuka nilikwenda Pemba kwa kazi na Maalim Seif alikuwa Pemba. Wakati tunarudi nikaenda kuongozana naye, yeye hapa mimi hapa, tunataniana siasa nini nini. Wapambe wake huku nyuma, jicho walilonitizama walitamani kunishika nguo kunirudisha hivi nyuma, lakini Maalim Seif alikuwa yule yule. Tuliongea naye, tulicheka naye, tulibishana naye. Nakumbuka alikuwa wakati wa kampeni, akawa ananiambia upati kitu huku, na mimi namwambia mara hii nakutoa, nikijua kwamba simtoi, lakini niko naye hivyo hivyo. So wapambe walichukia sana, lakini yeye alikuwa yuko wa kawaida. Tulicheza naye kwa kweli. Tulimheshimu sababu alituheshimu. Alitupinga kwa hoja na si kwa matusi. Matusi tulikuwa nayo sisi wafuasi. Viongozi wetu hao wanapingana kwa hoja wakikutana juu ya meza, lakini huwezi kusikia walitusiana huko ndani wakatoka kila mtu lake. Lakini wakati wao wako ndani wanapingana kwa hoja, sisi nje huku ndo tunatusiana sasa na kuwatusi viongozi wetu, hali ambayo hairidhishi hata kidogo kwenye umoja na mshikamano wetu.
Niseme tu kwamba hata pale alipotupinga bado hakuacha kutafuta fursa ya kuzizungumzia tofauti zetu. Hata pale ambapo mazungumzo hayakuzaa matunda, bado alikuwa tayari kwa fursa nyingine ya mazungumzo. Maalim Seif hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu kama wengine. Na kwa sababu kinyongo kimejaliwa nguvu ya kuingia ndani ya nafsi ya mtu, basi wakati mwingine alikuwa anaingiwa na kinyongo. Na kama binadamu ukiingiwa na kinyongo, unasema unayoyasema. Lakini hakukubali kinyongo kimtawale. Bado aliangalia maslahi mapana ya taifa. Ukweli wa kauli mbiu ya kongamano hili,
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.